Sifa za upendo wa Mungu.
The characters of God's love.
Upendo wa Mungu unatuongoza kuwapenda maadui zetu.
The love of God, it leads us to love our enemies.
Angalia hiyo.
Look at that.
Upendo wa Mungu unatuongoza kuwapenda maadui zetu, sio kuwachukia maadui zetu.
The love of God, it leads us to love our enemies, not to hate our enemies.
Tunaweza tukawa sisi tunajiona kama ni watu tunaomjua Mungu sana, ni wateule sana, watakatifu sana, waenda mbinguni sana, watu tunaitwa majina mbalimbali, watu wa Mungu sana, lakini utu wako wa Mungu hautakuwa na maana kama utamchukia anayeonekana kama adui yako.
We may be seeing ourselves as people who know God well, and we are chosen mostly. We are mostly righteous. We are going to heaven. We are called various names, people of God mostly. But your person of God, it won't have meaning if you will hate the one who is seen as your enemy.
Adui yako ni nani?
Who is your enemy?
Inawezekana ni mtu anayekusema vibaya kila itwapo leo.
It may be somebody who is speaking badly of you every day.
Inawezekana ni mtu asiyewapenda wanao.
It may be somebody who doesn't love your children.
Inawezekana ni mtu ambaye hapendi kazi yako, hapendi uchumi wako kufanikiwa.
It may be somebody who doesn't love your work. It doesn't love your economy to prosper.
Inawezekana ni mtu ambaye hapendi kukuona ukiwa una fedha.
It may be someone it doesn't like to see you having money.
Inawezekana ikawa ni mtu ambaye hapendi kuona ndoa yako ina furaha kila wakati.
It may be somebody who doesn't like to see your marriage to have joy every time.
Inawezekana ni mtu ambaye hapendi kuona wewe una watoto, unaolewa, unaoa.
It may be somebody who doesn't like to see you to have children, that you're married, you're marrying.
Anaweza kuwa ni adui yako.
It may be your enemy.
Lakini nini Mungu anazungumza?
But what has God spoken?
Je, umchukie huyu?
Should you hate this one?
Hapana.
No.
Kumbuka nimekwambia mwanzoni, si yeye anayesababisha akuchukie wewe, sio ufahamu wake, sio dhamiri yake, lakini kuna roho chafu iko nyuma yake inayomsukuma akuchukie.
Remember, I told you in the beginning, it's not him that is causing to hate you. It's not his own mind. It's not his own conscience. But there is an unclean spirit that is pushing him to hate you.
Sasa kinyume na mapenzi ya Mungu anachokifanya Mungu anasema hivi, tuwapende adui zetu.
So the opposite of the love of God that he does, God says this, we should love our enemy.
Anasema imenenwa,
He says it's spoken that you should hate your enemy.
mchukie adui yako, lakini mimi nasema pende adui yako na kumwombea.
But I am saying, love your enemy and to pray for them.
Ni fundisho gumu kidogo, lakini linahitaji moyo wa kiungu.
It is a hard teaching, but it needs a heart, a godly heart.
Gumu linakuja pale ambapo unaambiwa huyu
The hardship comes where you're told that this one
ni adui yako, anatembea na mumeo,
is your enemy. He's moving around with your husband.
anatembea na mkeo,
He's moving around with your wife.
ndiye anayemfelisha darasani mwanao,
He's the one who makes your child fail in class.
ndiye aliyembaka mwanafamilia yako,
He's the one who raped one of your family members.
alafu unaambiwa mpende.
And you're told, love him.
Ndiye aliyedhulumu shamba lako, ndiye anayetaka kudhulumu haki ya mama yako ambaye ni mjane.
He's the one who has corrupted in your field. He's the one who wants to take the right of your mother who is a widow.
Pende adui yako na kumwombea.
Love your enemy and to pray for them.
Sema Mungu tusaidie.
Say, God help us.
Mungu ni pendo, anakaa ndani ya pendo.
God is love. He stays in love.
Anataka kama tuna mapambano yoyote, tuna vita yoyote, tusichukulie ile vita au yale mapambano katika mtazamo wa akili za kibinadamu.
He wants, if we have any attack, we have any war, we should not take that war or that wrestling in the looking of the manly mind.
Maandiko yanasema vita si ya kwetu.
The word says the war is not ours.
Hata kama kuna watu wanakuchukia, hata kama kuna watu wanapambana wewe usiku na mchana, elewa mapambano sio ya kwako.
Even if the people who hate you, even if the people are tackling you day and night, know that the attack is not yours.
Tembea katika upendo, ushinde ubaya wa yule mtu kwa wema ulionao.
Walk in love. Conquer that evil of that person by the goodness that you have.